In the morning and seeing you there because of your mercy. Jesus, wherever I go, whatever I do, your mercy is upon me. You are everything to me, Son of man. You are everything to me, Son of David.
Praise God, the children of the Most High God.
Msifuni Mungu, wana wa Mungu aliye hai.
I am in front of you,
Niko mbele yenu,
your lovely brother,
mpendwa kaka yenu, mpendwa mtumishi wenu.
your lovely servant. I have a message for you.
Nina ujumbe kwa ajili yenu.
I know you're watching from different nations.
Ninajua mnatazama kutoka mataifa mbalimbali.
From different nations.
Kutoka mataifa mbalimbali.
I have a message for you.
Nina ujumbe kwa ajili yenu.
The message that was burning my heart.
Ujumbe ambao ulikuwa ukichoma moyo wangu.
Listen it from your heart.
Sikiliza kutoka ndani ya moyo wako.
I want your heart to hear me.
Nahitaji moyo wako unisikie.
I want your heart to hear the voice of the Holy Spirit.
Nahitaji moyo wako usikie sauti ya Roho Mtakatifu.
I know we are not perfect before God.
Ninajua hatujakamilika mbele za Mungu.
I know all of us, we are sinners before God.
Ninajua sote tu wenye dhambi mbele za Mungu.
And God is a merciful God.
Na Mungu ni Mungu wa rehema.
God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema.
That's why he sent his only begotten Son
Ndio maana alimtuma mwanae wa pekee
to save our souls.
kuziokoa nafsi zetu.
Remember, still we are not perfect.
Kumbuka, bado hatujakamilika.
Even though Jesus, he delivered us,
Hata kama Yesu alitukomboa,
but we are not out from a human being body,
hatujatoka katika mwili wa kibinadamu,
human being mind.
ufahamu wa kibinadamu.
I want to advise you,
Ninataka nikushauri,
which kind of the wrong that you did,
ni aina gani ya makosa uliyoyafanya,
which kind of sin that you committed,
ni aina gani ya dhambi ulizozitenda.
please,
Tafadhali, tafadhali
please take this message.
chukua ujumbe huu.
God is a merciful Father.
Mungu ni Mungu wa rehema.
There is no sin you can commit
Hakuna dhambi utakayoifanya
cannot be forgiven before God.
isisameheke mbele za Mungu.
See, some of you, you give up to worship God anymore.
Ona baadhi yenu mnakata tamaa kumwabudu Mungu zaidi.
See, some of you don't go again to the church.
Ona wengi wenu hamuendi tena kanisani.
You are feeling guilty.
Mnajisikia hatia.
You are feeling guilty.
Mnajisikia hatia.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
It's not about the people they know what you did.
Si kwa habari ya watu wanaofahamu kile ulichokifanya.
It's not about the people who know the sin that you commit.
Sio kwa habari ya watu wanaofahamu dhambi uliyoitenda.
I want to tell you one thing.
Ninataka nikwambie jambo moja.
It's about relationship between you and God.
Ni kwa habari ya mahusiano yako wewe na Mungu.
It's very important for you, my dear child of God.
Ni muhimu sana ili kwako. Mpendwa mwana wa Mungu,
It is not a human being who died for your soul.
si kwa habari, si mwanadamu aliyekufa kwa ajili ya nafsi yako.
Remember, it was Jesus.
Kumbuka, alikuwa ni Yesu.
It was Jesus who died for your sin.
Alikuwa ni Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako.
Remember his love upon your life.
Kumbuka upendo wake juu ya maisha yako.
Remember his kindness upon your life.
Kumbuka wema wake juu ya maisha yako.
Remember the situation that you went through.
Kumbuka hali aliyoipitia
How he been the good father upon your life.
na vile alivyobaki kuwa baba mwema katika maisha yako.
I'm here to tell you,
Nipo hapa kukwambia,
ask God mercy.
omba rehema za Mungu.
Ask God forgiveness.
Omba msamaha wa Mungu.
God will forgive you because he's our lovely Father.
Mungu atakusamehe kwa sababu ni baba mpendwa.
Please, I beg you,
Tafadhali ninakuomba
don't feel guilty
usijisikie hatia kwa sababu ya dhambi uliyoifanya.
because the sin that you commit. No sin cannot be forgiven before God.
Hakuna dhambi ambayo haiwezi kusameheka mbele za Mungu.
All of us, we are not righteous.
Wote si wenye haki.
That's why always we are crying to our Heavenly Father to help us.
Ndiyo maana siku zote tunalia mbele za Baba yetu kutusaidia.
Remember, the Son of David is a merciful Father.
Kumbuka ni mwana wa Daudi, ni baba wa rehema.
Remember the sin that he committed David before God.
Kumbuka dhambi aliyoifanya Daudi mbele za Mungu, lakini Mungu alisikia rehema zake.
But God, he had his mercy. My dear lovely Child of God,
Mpendwa mwana wa Mungu,
don't look your neighbor.
usimtazame jirani yako.
Don't run away because the people, those who knows you.
Usikimbie mbali kwa sababu ya watu wanaokufahamu.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
It's all about you and Jesus.
Ni kwa habari ya wewe na Yesu.
My heart is burning.
Moyo wangu unaugua sana.
My heart is burning.
Moyo wangu unaugua sana.
Because you give up to go to the church anymore.
Umekata tamaa kwenda kanisani tena.
You give up to praise God anymore.
Umekata tamaa ya kumtukuza Mungu tena.
You don't worship God anymore.
Haumwabudu tena Mungu.
You don't pray anymore.
Hauombi tena.
Come back to God.
Mrejee Mungu.
It's not about the people who surround you.
Si kwa habari ya watu wanaokuzunguka.
If they are perfect,
Kama ni wakamilifu,
ask God mercy.
omba rehema za Mungu.
Let them be perfect.
Waache wawe wakamilifu, lakini wewe
But you, pour your heart before God.
umimine moyo wako mbele za Mungu.
Confess your sin.
Kiri dhambi zako.
Say, Father, here I am.
Sema, Baba, mimi niko hapa.
My heart is naked before you.
Moyo wangu u wazi mbele zako.
My heart is naked before you, Lord.
Moyo wangu u wazi mbele zako.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
My sin is open before you, Lord.
Dhambi yangu i wazi mbele zako Mungu.
You mention the sin that you commit,
Unaitaje dhambi yako uliyoifanya,
and you see how God will forgive you.
na utaona vile Mungu atakavyokusamehe.
He's a forgiveness Father.
Ni Baba wa msamaha.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
Don't listen to the foolish noise
Usisikilize sauti za kipumbavu
of the people who speak bad about you.
dhidi ya watu wanaozungumza mabaya juu yako.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
My dear lovely man of God.
Mpendwa mtumishi wa Mungu,
My dear lovely child of God.
mpendwa mwana wa Mungu,
I know we are coming from different circumstances.
ninajua tunatoka katika hali mbalimbali.
I know we are falling down from the different sins.
Ninajua tunaanguka katika dhambi tofauti tofauti.
Let perfect remain perfect.
Acha wakamilifu wabaki wakamilifu, lakini wewe
But you confess your weakness before God.
hiyo itaje dhambi yako mbele za Mungu.
Confess your weakness
Kiri udhaifu wako mbele za Mungu.
before God. Confess your weakness, my dear.
Kiri udhaifu wako mbele.
God is good God.
Mungu ni Mungu mwema.
Remember his mercy.
Kumbuka rehema zake.
Remember his love.
Kumbuka upendo wake.
My dear, don't meditate your sins,
Mpendwa, usitafakari dhambi zako,
but remember the love of God upon your life.
lakini kumbuka upendo wa Mungu katika maisha yako.
That's why you are still breathing until today.
Ndio maana bado unapumua hata leo.
Don't look the path on those cause of your sins.
Usiwatazame watu ambao walikuwa ni sababu ya dhambi zako.
No.
Hapana.
Just open your eyes before the throne of his mercy.
We fungua macho yako mbele za kiti cha rehema.
His mercy is upon all the generation.
Rehema zake ziko juu ya mataifa yote.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
The mercy of God is available.
Rehema za Mungu zinapatikana.
Nothing can deliver you.
Hakuna kinachoweza kukuokoa.
Nothing can deliver from the sin that you commit.
Hakuna kinachoweza kukufungua kutoka kwenye dhambi uliyoifanya.
It is only the mercy of God
Ni rehema za Mungu pekee ambazo zitakufanya kuwa mwenye furaha tena.
can make you to be happy again. Remember, it's only the forgiveness of God
Kumbuka ni msamaha wa Mungu tu ambao unaweza kukufanya kuwa karibu na Mungu.
can make you to be close to God, can make you to be peaceful.
Unaweza kukufanya uwe na amani.
Remember, his blood is to wash away our sins.
Kumbuka damu yake ni kuzioshelea mbali dhambi zetu.
Which kind of sin that is great before God?
Ni aina gani ya dhambi ambayo ni kuu mbele za Mungu?
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
Jesus, he loves you.
Yesu anakupenda.
Remember when you went to church, it's not for a man of God.
Ulipoenda kanisani, si kwa habari ya mtumishi wa Mungu,
It's not for man.
si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya Yesu Kristo.
It's for Jesus Christ. My dear, which kind of sin you commit?
Mpendwa, ni aina gani ya dhambi uliyoifanya?
No sin cannot be forgiven before God.
Hakuna dhambi ambayo haiwezi kusameheka mbele za Mungu.
Remember, he's seated in the throne of his mercy.
Kumbuka, ameketi katika kiti cha rehema.
That's why we are still alive until today.
Ndio maana tuko wazima hata leo.
Even me in front of you, I am not a perfect person.
Hata mimi mbele yako si mtu niliyekamilika, lakini Nina furaha
But I'm happy because every time when I go before God
kwa sababu kila wakati ninapoenda mbele za Mungu na kuikiri dhambi yangu, Mungu ananisamehe.
and confess my sins, God is forgiving me. It's not about the people, it's not about what people they are saying about what you did.
Si kwa habari ya nini watu wanasema kwa kile ulichokifanya.
My dear, here I am before you.
Mpendwa, mimi niko hapa mbele zako.
I beg you, I beg you, I beg you with all of my heart.
Ninakuomba, ninakuomba, ninakuomba kwa moyo wangu wote,
Go back to the family,
rudi kwenye familia,
the family of Christ.
familia ya Kristo.
Go back to the body of Christ.
Rudi kwa mwili wa Yesu.
Come back to the body of Christ.
Rejea kwa mwili wa Kristo.
I miss you a lot.
Nimekukumbuka sana.
Remember, we are family in the body of Christ.
Kumbuka, sisi ni familia katika mwili wa Kristo.
Please confess your sins
Tafadhali kiri dhambi yako na rejea kwenye familia,
and go back to the family, the family of your lovely Father.
familia ya mpendwa baba yako.
Remember, God is sending His only begotten Son
Kumbuka Yesu alimtuma mwanaye mpendwa
to build the family, the family of the children of God.
kuijenga familia, familia ya watoto wa Mungu.
Please, I beg you, come back to the family.
Tafadhali ninakusihi, rejea kwenye familia.
It is only the mercy of God can make you to come back to the presence of God again.
Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kukurejesha kwenye familia yako.
Remember His grace upon your life.
Kumbuka neema yake katika maisha.
Remember why you give up.
Kumbuka, kwa nini unakata tamaa?
Man of God, why you give up?
Kwa nini unakata tamaa, mtumishi wa Mungu?
Why you're closing the church?
Kwa nini unafunga kanisa?
Because people, they are running away from you.
Kwa sababu ya watu wanakimbia kwako.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
A born-again Christian.
Wewe uliyeokoka Mkristo, wewe ni Mkristo uliyeokoka.
A born-again Christian who is perfect before God.
Nani aliye mkamilifu mbele za Mungu?
All of us, we are wrong before God.
Wote sisi ni wenye makosa mbele za Mungu.
It is only God is perfect.
Ni Mungu pekee ndiye mkamilifu.
But the same God is seated in the throne of His holiness.
Lakini Mungu huyo huyo amekaa katika kiti chake cha utakatifu.
But the same God is seated in the throne of His mercy.
Na ndo Mungu huyo huyo ameketi kwenye kiti chake cha rehema.
He chooses mercy to keep us.
Amechagua rehema zake kutuhifadhi.
He chooses forgiveness to keep us.
Amechagua msamaha wake kutuhifadhi sisi.
He chooses love to hold us.
Amechagua upendo wake kutushikilia sisi.
He keeps His kindness,
Amechagua wema wake
His kindness, just to hold us.
ili tu kutushikilia.
Please, I beg you, come back to the family.
Tafadhali ninakusihi, rejea kwenye familia.
Confess your sin.
Kiri dhambi yako.
Say, Father, here I am.
Sema, Baba, mimi niko hapa.
Here I am.
Mimi niko hapa.
Don't look the people there around you.
Usiwatazame watu waliokuzunguka.
Don't cry.
Usilie.
Don't go back out of God's presence.
Usirejee nyuma nje ya njia ya uwepo wa Mungu.
Don't give devil victory.
Usimpe shetani ushindi.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He welcome you.
Anakukaribisha.
He welcome you again in His presence.
Anakukaribisha tena katika uwepo wake.
What people to your life?
Watu ni nini kwenye maisha yako?
What people?
Watu ni nini kwenye maisha?
What people to your life, my dear? What they can do to your life?
Wanaweza kufanya nini kwenye maisha yako?
They know nothing about you.
Hawaelewi chochote kwa habari ya wewe.
They know nothing about your heart.
Hawaelewi chochote kwa habari ya moyo wako.
Even the pain you have, they don't know.
Hata maumivu ulionayo hawafahamu.
Even the guilt that you have,
Hata hatia ulionayo kwa sababu ya dhambi uliyoifanya hawafahamu.
because of the sin that you commit, they don't know. It's only your heavenly Father.
Ni baba yako tu aliye mbinguni.
You are dying inside.
Unakufa ndani.
Please take this message.
Tafadhali chukua ujumbe huu.
Confess your sin.
Kiri dhambi yako.
God, He wants you.
Mungu anakuhitaji.
God, He loves you.
Mungu anakupenda.
He wants you to confess your sin.
Anataka utubie dhambi yako.
Which kind of sin cannot be forgiven?
Ni aina gani ya dhambi ambayo haiwezi kusamehewa?
Even if they call you a sinner, say thank you.
Hata kama wanakuita wewe mdhambi, sema asante.
Even if they call you a womanizer, say thank you.
Hata kama wanakuita ni mtu wa wanawake, sema asante.
Even if they call you that you are a thief, say thank you.
Hata kama wanakuita ni mwizi, sema asante.
Even if they are mocking you, say thank you.
Hata kama wanakuzomea, sema asante.
Even they are calling you a liar, say thank you.
Hata kama wanakuita ni mwongo, sema asante.
Even if they are calling you a prostitute, say thank you.
Hata kama wanakuita ni malaya, sema asante.
But let them judge you
Lakini waache wao wakuhukumu kwa sababu wamekamilika.
because they are perfect. Confess your sin.
Tubu dhambi yako.
It's all about you and Jesus Christ.
Ni kwa habari ya wewe na Yesu Kristo.
It's all about you and Jesus Christ.
Ni kwa habari ya wewe na Yesu Kristo.
That's why I'm here, just praying.
Ndio maana niko hapa Na nikiomba tu, nikiomba tu.
Just pray. Yes, because it's all about me and Jesus.
Ndiyo, ni kwa sababu ni kwa habari ya mimi na Yesu.
Yes, I cannot say I cannot do wrong my life.
Ndiyo, siwezi kusema siwezi kufanya makosa katika maisha yangu.
That's what Jesus said.
Ndio maana Yesu alisema katika dunia hii
In this world, you have trouble.
mna matatizo mengi, kutakuwa na dhiki katika dunia hii.
There will be tribulation in this world. My dear, we are still living in this world.
Mpendwa, bado tunaishi katika dunia hii.
Even though I'm a man of God
Hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu, lakini bado niko hapa nikilia mbele za Mungu, nikiomba mbele za Mungu, akiniimarisha kila siku, ananitakasa.
and the prophet of God, but still I'm here, crying to God, praying to God, to strengthen me every day, to purify me. It's not the end of my wrong.
Sio mwisho wa matatizo yangu.
So the same thing to you.
Ndivyo hivyo kwako pia.
Even if you can run away from God, it cannot be the end of your wrong.
Hata kama utamkimbia Mungu, haitakuwa mwisho wa makosa yako.
Please, child of God,
Tafadhali mtoto wa Mungu, rejea kwenye familia, familia ya upendo,
come back to the family. The family of love. The family of strength.
familia ya nguvu,
The family of power.
familia ya uweza na nguvu, familia ya amani,
The family of peaceful. The family of mercy.
familia ya rehema, familia nzuri, familia ya furaha, familia ya wema.
The beautiful family. The family of joy. The family of kindness. Remember what he said, David.
Kumbuka alichokisema Daudi, rehema zako, wema wako na rehema zako zitanifuata katika maisha yangu yote, alisema Daudi.
Your mercy, your goodness and your mercy, they shall follow me in all days of my life. He said, David, my dear lovely sons and daughter in Christ,
Mpendwa wana wa Mungu katika Kristo, tafadhali ninakusihi, ninakuomba,
please, I beg you, I beg you, when you read the book of Numbers,
unaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 14
chapter 14, verse 19 up to 20,
mstari wa 19 hadi 20, Biblia inatuambia,
the Bible is telling us, please forgive the iniquity of his people
na kusihi usamehe uovu wa watu hawa
according to your great love,
kama ukuu wa rehema yako ulivyo,
just as you have forgiven these people from the Egypt even until now.
kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
See the answer of the Lord.
Ona jibu la Mungu.
After Moses to stand to ask forgiveness because of the sin that the people of Israel they committed,
Baada ya Musa kusimama na kuomba rehema, msamaha baada ya dhambi walizozifanya wana wa Israeli
when they were there in the desert.
walipokuwa huko jangwani.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Moses, he cried.
Musa alilia, alitambua jambo moja.
He knows one thing. The only thing can make God to be close to us
Kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya Mungu kuwa karibu nasi
is to ask God forgiveness, to ask God mercy.
ni kuomba msamaha wake, ni kuomba rehema zake.
What he said after Moses praying to God,
Nini alichokisema baada ya Musa kuomba mbele za Mungu,
to ask God mercy upon the children of Israel?
kuomba rehema za Mungu juu ya wana wa Israeli?
What he said, what God is said.
Nini alichokisema? Mungu alisema nini?
Verse 20, he said, the Lord, he said,
Mstari wa 20, Bwana akasema,
I forgive them as you asked.
mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
See the answer of the Lord.
Tazama jibu la Bwana.
When we pray, God is forgiving our iniquity sin.
Tunapoomba, Mungu anasamehe uovu wetu.
God is forgiving our iniquity sin.
Mungu anasamehe uchafu wetu.
See the answer of the Lord.
Ona jibu la Bwana.
He not complain to say these people, these people.
Hakulalamika kwamba watu hawa, watu hawa, hapana, ni wenye dhambi.
No, no. Their sins are sins. But remember, God chooses his mercy to be great upon all generation.
Lakini kumbuka, Mungu alichagua rehema zake kuwa kuu zaidi katika vizazi vyote.
That's why Moses said
Na ndio maana Musa akasema mbele za Mungu, alimkumbusha Mungu,
to God, he reminded God, remember the greatness of your mercy.
kumbuka ukuu wa rehema zako.
He said it.
Alisema,
Remember the greatness of your mercy.
kumbuka ukuu wa rehema zako.
So meaning God is great.
Hii ni kwamba Mungu ni mkuu.
God is great in his mercy.
Mungu ni mkubwa katika rehema zake.
God is great in his love.
Mungu ni mkuu katika upendo wake.
God is great in his forgiveness.
Mungu ni mkuu katika msamaha wake.
That's why
Ndio maana
he sent his only begotten Son
alimtuma mwanae wa pekee
to save the world.
kuukomboa ulimwengu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the love of God.
Yesu ni upendo wa Mungu.
That's why God is great in his love.
Ndio maana Mungu ni mkuu katika upendo wake.
Ask God mercy.
Omba rehema za Mungu.
I assure you, God will forgive you.
Ninakuhakikishia Mungu atakusamehe.
Please, I assure you, God will forgive you as he forgave the people of Israel.
Tafadhali, ninakuhakikishia Mungu atakusamehe kama alivyowasamehe wana wa Israeli.
They worship idol.
Waliabudu miungu,
They commit adultery.
walifanya uzinifu, sio mara moja.
It's not once. They complain a lot as you're complaining.
Walilalamika sana kama unavyolalamika.
They used to commit sin continually.
Walikuwa wakitenda dhambi kwa uendelevu, lakini rehema za Mungu ziliwalinda.
But the mercy of God protect them. Ask God mercy and take action.
Omba rehema za Mungu na chukua hatua.
Ask God mercy and build your relationship with God.
Omba rehema za Mungu na jenga uhusiano wako na Yesu.
Remember his blood.
Kumbuka damu yake.
His blood for washing away our sins.
Damu yake ni kwa ajili ya kuzioshelea mbali dhambi zetu.
Remember his blood is for washing away our sin.
Kumbuka damu yake ni kwa ajili ya kuoshelea mbali dhambi zetu.
Please, I beg you.
Tafadhali ninakusihi.
Please, I beg you.
Tafadhali ninakusihi.
I beg you, my brother.
Ninakuomba kakaangu, ninakuomba dadangu, ninakusihi baba yangu, ninakusihi mama yangu, ninakusihi mdogo wangu kaka, ninakusihi mdogo wangu dada, niko mbele zako, ni unanitazama duniani kote.
I beg you, my sister. I beg you, my father. I beg you, my mother. I beg you, my young brother. I beg you, my young sister. Here I am in front of you. You are watching me over the world. It's only the mercy of God can make you to be happy.
Ni rehema za Mungu tu zinazoweza kukufanya uwe na furaha, sio watu walioko katika maisha.
What the people in your life? Nobody died for you.
Hakuna aliyekufia kwa ajili yako, ni Yesu peke yake.
It's only Jesus himself. Please, let them speak about you.
Tafadhali acha waendelee kuongea kwa habari, acha waongee mabaya juu yako, lakini rudi
Let them talk bad about you. But go back in his sanctuary place.
katika eneo lake la utulivu.
Go back in his family.
Rejea katika familia yake.
Remember, we become the family of God
Kumbuka umekuwa sehemu ya familia ya Mungu
through accepting Jesus
kwa kupitia kumpokea na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
to be your Lord and Savior. Remember, you were doing the work of God.
Kumbuka ulikuwa unafanya kazi ya Mungu.
Go back.
Rejea, rudi.
Go back. You were worshiping in the church.
Ulikuwa unaabudu kanisani, rudi, rudi.
Go back. Go back. It's all about you.
Ni kwa habari ya wewe, ni kwa habari ya wewe na Mungu.
It's all about you and God. My heart is burning you.
Moyo wangu unaugua sana, nimekukumbuka sana katika familia hii, katika familia ya Mungu.
I miss you in this family, the family of God. I miss you in the presence of God.
Nimekumbuka katika uwepo wa Mungu, watoto wa Mungu katika dunia yote, duniani kote, moyo wangu unaugua kwa sababu hata mimi si mkamilifu kama ulivyo.
Children of God all over the world. All over the world, my heart is burning me. Because even me, I'm not perfect like the way you are. Even me, I'm not perfect like the way you are.
Hata mimi si mkamilifu kama wewe ulivyo.
Please, if I, man of God,
Tafadhali, mimi mtumishi wa Mungu
I'm confessing my sins, how about you, child of God?
ninatubia dhambi zangu. Vipi kwa habari ya wewe mwana wa Mungu?
If as me as a child of God, servant of God,
Kama mimi mtumishi wa Mungu ninaenda mbele za Mungu, ninatubu dhambi zangu, ninatubu.
I just go before God, I confess my sins. I confess. One thing I know,
Jambo moja nakuwa nalifahamu, dhambi zangu
man's sins cannot remove me from the love of God.
haziwezi kunitoa mbele ya upendo wa Mungu.
Even if I will cry today, I will say, God, I assure you, I cannot commit sin.
Hata kama nitalia leo, nitasema Mungu, ninakuhakikishia siwezi kufanya dhambi.
I am a liar.
Mimi ni mwongo, mimi nitakuwa mwongo, lakini ninaomba siku zote
I am a liar. But I'm praying every day, God to hold me so that I can live the beautiful life.
Mungu kunishikilia ili niishi maisha mazuri.
Who is happy when he's committing a sin?
Nani ambaye anakuwa na furaha anapotenda dhambi?
Who loves sins?
Nani anayeipenda dhambi?
Who loves sins?
Nani anayeipenda dhambi?
Even those who in the world there,
Hata wale walioko duniani
they don't love sins.
hawapendi dhambi, lakini kuna kitu kinakuwa kinawasukuma,
But something is driving them. It's driving them to do those things.
kuna kitu kinachokuwa kinawaendesha kufanya vitu.
Even as we are still in journey.
Hata sisi tu katika safari, lakini kinachojalisha ni kubakia katika Mungu, ni kubakia katika Mungu.
But what matters is to remain in God. To remain in God. God, here I am.
Mungu, niko hapa,
I am a womanizer.
mimi ni mtu wa wanawake,
I commit adultery.
nimefanya uzinzi, mimi ni mwizi, mimi ni muongo.
I am a thief. I am a liar. Oh Lord Jesus Christ.
Yesu Kristo, mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya hili, nisamehe.
Me, I did this. Me, I did this. Forgive me. It's not about people.
Si kwa habari ya watu, Si kwa habari ya watu, si kwa habari ya watu, si kwa habari ya watu.
It's not about people. It's not about people. That's why I remember the issue of the woman
Ndio maana kumbuka ile habari ya mwanamke aliyekuwa amefanya dhambi.
who committed sins. Pharisees, they took the stone to astonish him, her.
Mafarisayo walichukua mawe wakataka kumpiga, walitaka kumrushia mawe.
Not to astonish her. But what Jesus said,
Lakini nini ambacho Yesu alikisema?
they were religious people.
Walikuwa ni watu wa dini,
They are walking in commandment of Moses.
walikuwa wanatembea katika amri za Musa.
But what Jesus said?
Lakini Yesu alisema nini?
He said, okay, you are right.
Alisema sawa, mko sahihi
According to the commandment of Moses.
kutokana na amri za Musa, mko sahihi, mko sahihi.
You are right. You are right. One thing they fail
Lakini kitu kimoja walichoshindwa
to understand the seasons.
kuyaelewa majira.
One thing they fail
Jambo waliokuwa wamefeli
to remember the mercy of God
kukumbuka rehema za Mungu juu ya wana wa Israeli kutoka Misri.
of the people of Israel from Egypt. That's why they wanted to condemn him,
Ndio maana walianza kumlaumu,
to judge her.
kumhukumu.
They took a stone.
Wakachukua mawe wakasema, Yesu, tunataka kufanya hivi kwa sababu huyu mwanamke amefanya uzinzi.
They said, Jesus, we want to do this because this person, this woman, he commit adultery. What he said?
Yesu alisema nini?
He said, okay, you are right.
Yesu alisema sawa, mko sahihi
You are good according to the commandment.
kulingana na amri, lakini
But who is perfect among you?
nani aliye mkamilifu miongoni mwenu?
If there anyone not to commit a sin,
Ikiwa kuna mtu hajawahi fanya dhambi,
he must be the first to astonish this woman.
awe wa kwanza kumtupia jiwe.
He kept writing on the ground.
Aliendelea kuandika chini.
After raising up the head,
Baada ya kuinua kichwa chake
he not saw any person.
hakumuona Farisayo yoyote.
And what he said, Jesus, he was the Son of God.
Na Yesu akasema, alikuwa ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Son of God. Son of God. He said, even me, I don't judge you.
Akasema, hata mimi siwezi kukuhukumu, umesamehewa, umesamehewa, usitende tena dhambi.
You are forgiven. You are forgiven. Don't commit again the sin. It doesn't mean that you stay, just it was an encouraging word.
Alisema vile kumfariji.
It doesn't mean that he cannot do again wrong.
Hakumaanisha kwamba hawezi kufanya tena makosa, hawezi akafanya tena makosa.
He cannot do wrong. No, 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 no.
Hapana.
We are committing a different sins.
Tunatenda dhambi tofauti tofauti, dhambi za kukosa upendo,
And love is sin, judgment,
dhambi za kuhukumu, dhambi mbalimbali, usaliti, dhambi nyingi sana.
a lot of sins, betrayed, a lot of sins. But one thing we need to know,
Lakini jambo moja tunalohitaji kujua,
let the mercy of God be upon us.
acha rehema za Mungu ziwe juu yetu.
What he said, God himself.
Mungu anasema nini kwa habari yake?
What he said, God.
Mungu alisema nini
In the book, the same book of Numbers,
katika kitabu hicho hicho cha Hesabu?
Numbers 14,
Katika kitabu cha Hesabu 14
verse 18.
mstari wa 18, Mungu anasemaje?
What he said, the Lord is slowly to anger.
Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
But remember, he said one thing.
Lakini kumbuka, alisema jambo moja,
God is a merciful Father.
Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema, ni baba wa rehema.
He's a merciful Father. He's a merciful Father. Please, ask your mercy.
Tafadhali omba rehema zake,
Ask your mercy.
omba rehema
And forgive those who they are speaking bad about you.
na wasamee wote wanaozungumza mabaya kwa habari yako, wale wanaokuzomea.
Those who they are mocking you. It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu,
It's all about you and God.
kwa habari ya wewe na Mungu.
Some of you don't know how to ask God mercy.
Baadhi yenu hamjui namna ya kuomba rehema za Mungu.
Let me pray on your behalf.
Acha niombe kwa niaba yako, kwa sababu ninakupenda, sababu nakupenda, nakupenda sana.
Because I love you. Because I love you. I love you so much. You are my lovely brother.
Wewe ni mpendwa wangu kaka, mpendwa wangu dada, mpendwa wangu baba, mpendwa mama, mpendwa wangu mtumishi wa Mungu, mpendwa wangu mdogo wa dadangu dada,
You are my lovely sister. You are my lovely father. You are my lovely mother. You are my lovely man of God. You are my lovely young sister. You are my lovely young brother.
mdogo wangu kaka.
In Christ Jesus.
katika Kristo Yesu Kristo.
Wherever you are,
Popote ulipo,
follow this prayer.
fuatisha maombi haya.
Father, because some of you, you don't know even to pray because of the guilt that you have.
Baba, kwa sababu baadhi yenu hamjui hata namna ya kuomba kwa sababu ya hatia mlionayo, hauwezi kuomba tena.
You cannot pray anymore. But please follow this prayer.
Lakini tafadhali fuatisha haya maombi.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
I come before the throne of your mercy.
ninakuja katika kiti chako cha rehema.
I come before the throne of your mercy, Father.
Ninakuja mbele ya kiti chako cha rehema.
Here I am.
Mimi niko hapa.
Here I am.
Mimi niko hapa.
I ask your mercy.
Ninaomba rehema zako.
I ask your mercy upon my mind.
Ninaomba rehema juu ya ufahamu wangu.
I ask your mercy upon my heart.
Ninaomba rehema juu ya moyo wangu.
I ask your mercy upon my soul.
Ninaomba rehema juu ya nafsi yangu.
Father, in the name of Jesus, forgive my sins.
Baba, katika jina la Yesu, samehe dhambi zangu.
I cannot hide my sin before you
Siwezi kuficha dhambi zangu mbele yako, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi.
because I'm a sinner. I am a womanizer.
Mimi ni mtu wa wanawake.
I commit adultery, thief.
Nimefanya uzinifu, nimefanya wizi, nimefanya uongo.
I commit a liar. Father, forgive me.
Baba, nisamehe.
My sin is open before you.
Dhambi zangu zi wazi mbele yako.
I pour my sin before the throne of your mercy.
Ninamwaga dhambi zangu mbele zako.
Forgive me, Jesus.
Nisamehe Yesu.
Forgive me, Jesus.
Unisamehe e Yesu.
Have mercy upon me.
Uwe mtu wa rehema mbele zako.
Be merciful to me, Lord.
Unirehemu e Bwana.
I know I'm not perfect.
Ninajua mimi si mkamilifu.
I don't deserve even to call upon your name, Jesus.
Sistahili hata kuliita jina lako Yesu.
I don't deserve even to stand before your throne, oh Lord.
Sistahili hata kusimama mbele ya kiti chako e Bwana.
Holy as you are,
Mtakatifu ulivyo, mkamilifu vile ulivyo, ukuu vile ulivyo, kama mkuu ulivyo, uweza ulivyo.
perfect as you are, great as you are, great as you are, mighty as you are, the Lord my God,
E Bwana Mungu wangu, ninaomba rehema zako.
I ask your mercy. I ask your mercy, Jesus.
Ninaomba rehema zako Yesu.
Forgive me.
Nisamehe.
I used to judge people.
Nimekuwa ni mtu wa kuhukumu watu.
I judge people.
Nimehukumu watu.
I'm living the unloved life.
Ninaishi maisha ya kutokuwa na upendo.
Now I don't forgive people again because of what they speak about me.
Sasa hivi sisamehe watu tena kwa sababu ya yale walionizungumzia.
I feel guilty.
Ninajisikia mwenye hatia.
I have anger upon them because of what they are doing to me, because the way they condemn me.
Nina hasira juu yao kwa sababu ya yale wanaofanya juu yao, kwa sababu ya vile wanavyonilaani.
But Father, I forgive them as you're forgiving me.
Lakini Baba, ninawasamehe kama unavyonisamehe.
Father, I know you love me.
Baba, ninajua
I know you love me, Father.
unanipenda. Ninajua unanipenda mimi Baba.
That's why you died for me on the cross.
Ndio maana ulinifia msalabani.
You died for me on the cross.
Ulinifia msalabani.
I remember your tears on the cross.
Ninakumbuka machozi yako msalabani.
I remember your tears, oh Lord.
Ninakumbuka machozi yako e Bwana.
I remember your blood that was dropping from your body.
Ninakumbuka damu yako ambayo ilikuwa ikianguka kutoka katika mwili wako.
It was for me, Jesus.
Ilikuwa ni kwa ajili yangu Yesu.
It was for me, Jesus.
Ilikuwa ni kwa ajili yangu Yesu.
I remember your prayer.
Ninakumbuka maombi yako pale msalabani.
There on the cross, you said, Father, forgive them because they don't know what they are doing.
Ulisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walifanya.
Father, forgive me because I don't know.
Baba nisamehe kwa sababu sijui.
I want to do good every day.
Ninataka kufanya mema kila siku.
I want to praise you every day.
Ninahitaji kukupendeza kila siku.
But the more I do it, I try it,
Lakini kadiri ninavyojaribu ninajikuta mwenyewe ninaanguka.
I find myself falling down. Raise me again, O Lord.
Niinue tena e Bwana.
Raise me up again, O Lord.
Uniinue tena e Bwana.
Come again to me and be gracious to me, Lord.
Rejea tena kwangu na uwe mtu wa rehema tena kwangu.
Come back again to me, Lord, and be gracious to me, Jesus.
Rejea tena kwangu e Bwana na uwe mtu wa rehema tena kwangu.
Come back again to me, O Lord, and be gracious to me.
Rejea tena kwangu e Bwana na uwe tena wa rehema kwangu.
Come back again to me, O Lord, and be gracious to me.
Rejea tena kwangu e Bwana na uwe wa rehema tena kwangu.
Come back again to me, O Lord, and be gracious to me.
Rejea tena kwangu e Bwana na uwe wa rehema kwangu.
Come back again to me, O Lord, and be gracious to me.
Rejea kwangu e Bwana na uwe wa rehema kwangu.
Come back again to me, O Lord, and be gracious to me.
Rejea tena kwangu e Bwana na uwe wa rehema kwangu.
Wash away my sins.
Oshelea mbali dhambi zangu.
Wash away my sins.
Oshelea mbali dhambi zangu.
Wash away my sins.
Oshelea mbali dhambi zangu.
The sin of my heart.
Dhambi ya moyo wangu.
The sin of my body.
Dhambi ya mwili wangu.
The sin of my body.
Dhambi ya mwili wangu.
I'm a weak, as you know.
Mimi ni mdhaifu kama unavyojua.
I want to come back in your family.
Ninahitaji kurejea katika familia yako.
I want to come back in your presence, Lord.
Ninahitaji kurejea katika uwepo wako.
I want to live your life again.
Ninahitaji kuyaishi maisha yako tena.
Forgive me.
Unisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Father, forgive me.
Baba, nisamehe mimi.
Father, forgive me.
Baba, nisamehe mimi.
I need you, Father.
Ninakuhitaji wewe Baba.
I need you, Father.
Ninakuhitaji wewe Baba.
I'm dying inside.
Ninakufa ndani.
I'm dying inside.
Ninakufa ndani.
Purify me, oh Lord.
Nitakase e Bwana.
Purify me, oh Lord.
Nitakase e Bwana.
Purify me, my lovely Father.
Nitakase e Bwana. Baba yangu mpendwa, nitakase mimi tena.
Purify me again. Purify me again.
Nitakase tena.
I need only you.
Ninakuhitaji wewe pekee.
I need only you.
Ninakuhitaji wewe pekee.
I need only you.
Wewe pekee.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Now I know you love me.
Sasa ninajua unanipenda.
Now I know you love me.
Sasa najua unanipenda.
Let your blood wash away my sins.
Acha damu yako inioshe dhambi zangu.
Let your blood wash away my sins.
Acha damu yako ioshelee mbali dhambi zangu.
The sin of my mind.
Dhambi ya mawazo yangu.
The sin of my heart.
Dhambi ya moyo wangu.
The sin of my soul.
Dhambi ya nafsi yangu.
The sin of my body.
Dhambi za mwili wangu.
Father, I want to do good.
Baba, ninahitaji kufanya mema.
I want to do good.
Ninahitaji kufanya mema.
I want to do good.
Nahitaji kufanya mema.
Remember your mercy upon all your servants.
Kumbuka rehema zako juu ya watumishi wako.
Remember your mercy upon your generation.
Kumbuka rehema zako juu ya vizazi vyako.
Remember your mercy.
Kumbuka rehema zako.
Let the same mercy be upon me.
Acha rehema hizo hizo ziwe juu yangu.
I cry unto you, Lord.
Ninalia mbele zako e Bwana.
I cry before you, O Lord.
Ninalia mbele zako e Bwana.
Before the throne of your mercy.
Mbele ya kiti chako cha rehema.
Even though I know I don't deserve.
Kwa sababu najua sistahili.
Even though I know I don't deserve.
Hata kama ninajua sistahili.
Forgive me.
Unisamehe Bwana.
Forgive me.
Unisamehe.
Forgive me.
Unisamehe.
Forgive me.
Unisamehe.
Come back again.
Rejea tena kwangu.
Come back again.
Rejea tena Bwana.
And be gracious to me.
Na uwe wa neema kwangu.
Be gracious to me.
Uwe wa neema kwangu.
Be gracious to me.
Uwe wa neema kwangu.
Let your goodness drive my heart again.
Acha wema wako uendeshe tena moyo wangu.
Let your love drive my heart again.
Acha upendo wako uendeshe tena moyo wangu.
Let your kindness drive my heart again.
Acha upendo wako uendeshe moyo wangu tena.
For the sake of your glory.
Kwa ajili ya utukufu wako.
For the sake of your praise.
Kwa ajili ya utukufu wako.
Remember, Lord.
Kumbuka Bwana.
Remember, Lord.
Kumbuka Bwana.
It is only your mercy.
Ni rehema zako tu.
It's only your mercy.
Ni rehema zako tu.
I miss to be in your house again.
Nimekumbuka kuwa katika nyumba yako tena.
I miss to be in your house again.
Nimekumbuka kuwa katika nyumba yako tena.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for forgiving me.
Asante kwa kunisamehe mimi.
Thank you for washing away my sins.
Asante kwa kuoshelea mbali dhambi zangu.
I give all the glory and praise.
Ninakupa sifa zote na utukufu.
Thank you, Father, for removing my foolishness.
Asante Baba kwa kuondoshea mbali ujinga wangu.
For removing my foolishness.
Kwa kuondoshea mbali upumbavu wangu.
For washing away my sins.
Kwa kuoshelea mbali dhambi zangu.
Father, hold my heart again.
Baba, shikilia tena moyo wangu.
In the time of foolishness.
Katika nyakati za upumbavu.
Don't make me to meditate people.
Usinifanye mimi nikatafakari watu.
Don't make me to look what they are saying.
Usinifanye mimi nikatazama nini wanayosema.
Don't look me, oh Lord. I don't look what they are saying.
Sihitaji tena kuangalia wanasema nini.
I don't meditate what they are talking about me.
Kutafakari wanachokisema juu yangu.
What I know, Father, I meditate your mercy.
Ninachokijua Baba, nitafakari rehema zako.
I meditate your forgiveness.
Nitafakari msamaha wako.
I'm coming back again, Father, in your family.
Rejea tena kwako katika familia yako.
I'm coming back again, Father, to your family.
Narejea tena Baba kwenye familia yako.
To your family.
Kwenye familia yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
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 Thank you, Jesus. Now I'm alive again.
Asante Yesu.
Now I'm alive again.
Ninaishi tena. Ninaishi tena.
Now I'm free again.
Niko huru tena.
My heart is free again.
Moyo wangu uko huru tena.
My soul is free again.
Nafsi yangu iko huru tena.
Thank you, Jesus. Let your name be glorified.
Asante Yesu. Acha jina lako litukuzwe.
Let your name be praised.
Acha jina lako lisifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now I'm serving you again.
Sasa nakutumikia tena.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes.
Ndiyo.
You are forgiven.
Umesamehewa.
You are forgiven.
Umesamehewa.
Here I am.
Mimi niko hapa.
You are forgiven.
Umesamehewa.
You are forgiven.
Umesamehewa.
I confirm you are forgiven.
Ninathibitisha umesamehewa.
As he said, the Lord said,
Kama alivyosema Bwana akasema,
I forgive them as you asked.
nimewasamehe kama ulivyoomba.
Yes, I lead you to pray,
Nimekuongoza kuomba, kuomba rehema za Mungu.
to ask God mercy. God said, you are forgiven.
Mungu amesema umesamehewa.
After this prayer, after singing the prayer that I lead you,
Baada ya maombi haya, baada ya kufuatisha maombi niliyokuongoza, amini kitu kimoja, umesamehewa.
believe one thing. You are forgiven. I love you so much.
Ninakupenda sana.
Come back again.
Rejea tena, rejea tena kwenye familia, familia ya Yesu, familia ya upendo.
Come back again to the family. The family of Jesus. The family of love. As he said, Moses, without your presence, we cannot go anywhere.
Kama alivyosema Musa, pasipokuwa na uwepo wako hatuwezi kwenda popote.
Welcome again.
Karibu tena,
Welcome again, my brother.
karibu tena kakaangu, karibu tena dadangu,
Welcome again, my sister. Welcome again, my young brother, my young sister, in the beautiful family.
karibu tena mdogo wangu wa kiume, mdogo wangu wa kike, katika familia nzuri.
This is your family.
Hii ni familia yako.
Listen it again.
Sikiliza tena.
If you do any wrong,
Kama utafanya baya lolote, kumbuka, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu.
remember, cry to God. Cry to God. Cry to God. Cry to God. Let people say, oh, huyu amezidi, huyu amezidi, amezidi huyu. Let them speak.
Acha wao waongee.
It's all about you and God.
Ni kwa habari ya wewe na Mungu.
That's what the life. You know the book of Psalms.
Unajua kitabu cha Zaburi,
Most of the scripture,
maandiko mengi,
mercy, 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 mercy.
rehema, rehema, rehema.
God love when we are going before the throne of his mercy,
Mungu anapenda tunapoenda mbele ya kiti cha rehema, mbele ya kiti chake cha utakatifu,
before the throne of his holiness, acknowledging ourselves,
kutambua
acknowledging ourselves,
kwa kujitambua wenyewe
and confess, God, you are perfect.
na kukiri kwamba Mungu ni mkamilifu, mimi si mkamilifu.
I am not perfect. God, you are holy.
Mungu wewe ni mtakatifu, mimi sio mtakatifu.
I am not holy. God, you are righteous.
Mungu wewe ni mwenye haki, mimi si mwenye haki.
I am not righteous. And I become righteous because of your lovely son, Jesus, in me.
Na nimekuwa mwenye haki, nimekuwa mwenye haki kwa sababu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo ndani yangu.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Welcome again to the family of love.
Karibu tena katika familia ya upendo,
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
I love you so much, and God love you so much.
Ninakupenda sana. Mungu anakupenda sana.
Yes, thank you.
Asante.
This was my message today.
Huu ndio ulikuwa ujumbe wangu siku ya leo.
The message when I was praying was just taking place in my heart.
Ujumbe ambao nilipokuwa naomba ukawa unatawala moyo wangu.
Yes.
Ndio.
It's for all of us.
Ni kwa ajili yetu sote.
All of us.
Sote.
Men of God, the family of God.
Watumishi wa Mungu, familia ya Mungu.
I'm happy to see you coming back again in God's presence.
Nina furaha kukuona ukirejea tena katika uwepo wa Mungu.
I'm happy to see you
Nina furaha kukuona
coming back again to the church.
ukirejea tena kanisani.
I'm happy to see you going back again to worship God
Nina furaha kukuona ukirejea katika kumwabudu Mungu.
wherever you are in the world.
Popote ulipo duniani.
All over the world.
Duniani kote.
All over the world.
Duniani kote.
Yes.
Ndio.
I welcome you.
Ninakukaribisha.
I'm happy.
Nina furaha.
And I know.
Na ninajua.
I know.
Ninajua.
Your life is going to be a beautiful life.
Maisha yako yanaenda kuwa ni maisha mazuri.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Jesus' mighty name.
Asante Yesu. Katika jina la Yesu.
Let his name be glorified.
Acha jina lake litukuzwe.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
Asante.
Thank you for listening.
Asante kwa Ninakupenda sana.
I love you so much. And I keep being praying for you.
Na nitaendelea kukuombea.
Amen.
Amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.